Kafanya nikageuka, macho yangu yakakutana na yako.
Msanii Rayvanny ameachia video yake ya ngoma ambayo inaitwa Forever. Of course ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana kwenye digital platform mbalimbali, lakini yeye mwenyewe pia kupitia mtandao wake wa Instagram alisema kwamba ana video kali sana ambayo yuko nayo, na pia alitamani kuiachia kwa sababu ameiangalia zaidi ya mara 100 kwa mujibu wa Rayvanny mwenyewe alishare kwenye mtandao wake wa Instagram. So watu wengi sana kama mashabiki walikuwa wanatamani kuiona video yenyewe, lakini kupitia siku ya leo bwana, tarehe 1 mwezi wa 4, mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 4, ameachia video ambayo inafanya vizuri hadi hivi sasa. Nikwambie tu ina masaa machache, lakini ina viewers wengi na pia iko namba 14 on trending kwenye muziki katika mtandao wa YouTube. Ngoma ni nzuri, ngoma ni kali sana. Congratulations kwake director aliyehusika kwenye mchongo mzima wa video. Lakini hapa nikwambie tu kitu ambacho kimetrend sana na kimewaacha watu midomo wazi ni huyu video vixen. Tunamfahamu vizuri kabisa kwa ukaribu kwamba ni mzazi mwenzie na Rayvanny, mwanadada mwanamitindo Fahyvanny ndiye video vixen wa ngoma yenyewe ya Forever. So tunajiuliza hapa, hii ngoma ni ya mapenzi. Je, Rayvanny amemwimbia mpenzi wake wa zamani, wamerudiana ama nini? Kwa sababu ngoma inaitwa Forever and we know that kwamba Forever ni milele. Je, hawa watu wawili wameungana na hawataki kuachana tena mpaka milele au vipi? Kwa sababu Rayvanny nyuma kidogo hapo alikuwa kwenye mahusiano na Paula, na hadi ninavyoongea hivi sasa hawaoneshi mahusiano yao kwa ukaribu sana, kwa sababu hatujawaona wakiwa pamoja kama mwanzoni walikuwa wakipostiana wakiwa huku na huku kwenye event mbalimbali, lakini sasa hivi tunavyoona wako kimya kirefu sana, na tunamuona kwenye video hii hapa ya Forever Fahyvanny wameungana, wamekuwa pamoja, na Fahyvanny ameplay part kubwa sana kwenye hii video kwa sababu amefanya vizuri sana. Tukiangalia video yenyewe amehusika kinoma noma, yani kama ni mtu ambaye yupo kwenye career ya video vixen kwa muda mrefu sana. Lakini mimi nikwambie tu ametisha kwa sababu amemsupport mzazi mwenzie na si zambi. Nini maoni yako na wewe hapo, tuambie. Je, Rayvanny alichokifanya hiki kwa upande wako unakionaje? Au Fahyvanny kukubali kuingia kwenye video unaonaje? Yani biashara hii ni kubwa au kwako unaonaje jinsi gani hao watu wawili wanafanya kazi kwa pamoja? Au huenda wakawa wamerudiana kisirisiri nini? So mimi nakwambia tu uendelee kufuatilia Wajue TV kwa sababu update zote utakuwa unazipata hapa hapa. Na kikubwa ambacho kifahamu ni kwamba Rayvanny alikuwa ameshare kwenye mtandao wake wa Instagram siku za nyuma tu kidogo hapo, alikuwa Mbeya na mtoto wake Jidani, lakini pia walimwengu alienda mbali zaidi wakasema kwamba huenda Fahyvanny naye alihusika kwa sababu Rayvanny alirudi kwao kijijini kwa wazazi na alikuwa na Fahyvanny. Je, huenda hawa watu wawili wakawa wamerudiana bana, kitu ambacho sisi hatukifahamu na utakipata hapa hapa. Mimi siwezi kukuacha hivi hivi, nikwambie tu endelea kufuatilia Wajue TV kwa hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, update nzima ya watu wawili kama wamerudiana au hawajarudiana au ni kazi tu, utazipata hapa hapa. Mimi naitwa Emma Tris, the baddest presenter. Hii ni Wajue TV, endelea kufuatilia bila kusahau kusubscribe, kulike, kushare, drop comment nyingi nyingi hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Till next time. Yeah.